Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue,
Alhamdulillah haqqa hamdi wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa sharrul umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah kullu dalalatin fi nnar. Tukiendelea na kipindi chetu cha silsila ya akhlaqul mu'min, katika akhlaq ya kwanza ambayo kwamba tungependa kuizungumzia na kuifahamisha ni akhlaq ya asidq au ukweli, ambapo kwamba mtu anakuwa ni asadiq, anakuwa ni mkweli. Hii ni akhlaq ambayo kwamba ni njema na ni nzuri sana kwa kila Muislamu anatakikana kuwa nayo. Kwa hivyo Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye kwamba ni mkweli, anazungumza ukweli, anasimama na ukweli na anakuwa na wakweli. Wakunu ma'a sadiqin, kama alivyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, kuweni pamoja na watu ambao kwamba ni wakweli. Utakuta kama tulivyotaja mwanzo ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika ujana wake, katika utoto wake, Makuraish walikuwa wakimjua kama ni as-sadiq al-amin, ni mkweli, ni mwaminifu. Hii ni sifa ambayo kwamba alipambika nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ikiwa wewe unataka kuheshimika na kujitambulisha kama muumini wa kisawasawa, ni uhakikishe kuwa unasimama katika kuzungumza ukweli, katika kuwafahamisha watu ukweli, wala bila kuyumba yumba. Lakini kwa masikitiko makubwa ni kuwa maal asafi shadid ni kuwa katika wakati huu wetu tulioko nao uongo umekuwa ni jambo la kawaida. Leo utakuta watu huzungumza ule uongo hata bila haya mpaka ndani ya misikiti. Mfano, utakuta kuwa watu wanaosimama baada ya sala bila kupitia kwa imamu wala kupitia kwa wale wasimamizi wa msikiti, akazungumza mathalan, anasema kuwa ana tatizo fulani, ameharibikiwa na safari. Mara nyingi ukikaa chini, ukikaa ukianza kuwahoji, utakuta wamezungumza uongo. Mtu atakwambia mimi nimetoka Nairobi, nimefika Mombasa, nimeharibikiwa na safari. Ukifuatilia utakuta kuwa huyu mtu hatoki kule anapozungumza. Ama ukimuuliza kwa nini wewe leo umechukua gari ukaja paka Mombasa, kwa nini una imani kuwa Mombasa ndio utapata msaada? Kwa hivyo utakuta mpaka watu wanasimama ndani ya misikiti baada ya sala, wengine wakazungumza mambo ambayo kwamba si ya kisawasawa. Leo utakuta mfano ni mtu anaweza kuwa akisafiri katika usafiri wa public, manake transport, utakuta mtu yuko katika simu anazungumza, anapigiwa simu na mwenzake, anaambiwa salamu alaikum, uko wapi, ama habari gani, uko wapi? Mtu utakuta labda uko na basi inatoka Nairobi kwenda Mombasa, kwa bala mimi niko Dar es Salaam, ama mimi niko Kisumu, ama niko Bungoma. Unakuta ni mambo ya kustaajabisha. Leo pia tumetupa mipaka mpaka tunawafundisha wale watoto wetu tabia ya uongo. Leo utakapokuwa ni baba au ni mama, atakapokuja mgeni anakuuliza, anataka kukuona, leo ukamtuma mtoto mwambie siko, mwambie baba hayuko, utakuwa umemfundisha mtoto akhlaq ambayo ni mbaya. Unakuta sasa ule uongo umekuwa kawaida mpaka tunawafundisha wale watoto wetu. Leo tumekuwa tunazungumza uongo mpaka katika mahakama, mahakama za kadhi, mtu atazungumza maneno ambayo kama si sahihi, atatoa ushahidi ambao si wa kweli, yote ili apate kushinda, lakini amesahau kuwa atakwenda kuhesabiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sifa ya ukweli ni sifa ya mu'min. Ikiwa wewe si mkweli, ujue kuwa bado imani yako haijakuwa ni imani ya kisawasawa. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kuwa mnyenyekevu, sijifanye jeuri, hiyo ni sifa mbovu, itakupa ghururi. Bora uvumilivu kwenye hino dahari, haki alo mwerevu ni mtenda mazuri, ni mtenda mazuri.